Na hili ndo mara nyingi kosa la walinganiaji wengi sana. Watu wengi wanaotoa mawaidha wanaruka kipengele, wanaruka vijiji. Kwa maana gani? Wanaanza kuwaambia watu Mungu anataka nini kabla ya kuwafahamisha watu Mungu ni nani. Tumswalie Mtume Muhammad. Tunakurupuka, swalini, fungeni, toweni zaka, msinywe pombe, musibeti, kabla ya kuwaambia Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardh, mpaka mwisho. Kabla ya kuambia Allahu yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu thumma ilayhi turja'un. Ziko usome aya hizi kwanza. Kwa nini? Kwa sababu kanuni ni kwamba asiyekujua hakuthamini. Hii ni kanuni al-awwal. Ndio maana utaona mara nyingi unaweza ukamchezea mtu sasa hivi, kesho ukaambiwa wewe unamjua yule? Yule ndo mkuu wa kituo. Unaweza oho, nimeyatindinganya Kimakonde hicho eh? Hata siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipita katika makaburi, akamkuta mama mmoja akilia sana kulililia kaburi. Akauliza, mama gani yule? Akaambiwa yule ni bibi fulani. Kwa nini analia pale makaburini vile? Sasa ile ni kaburi la mtoto wake aliyokufa. Kwa hiyo uchungu umemjia, analia pale kwa kumpoteza mwanawe, na ndio alikuwa huyo huyo mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsogelea na kwenda kumuelimisha ubaya wa kile kitendo anachokifanya yule mama kwa lugha nzuri tu, kwamba huyu anatakiwa kuombewa Mungu na sio kuliliwa kwa kubwata na kuomboleza kama hivi. Mama yule hakuwa anajua kama huyu ni nani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpigia kelele, najua mimi wewe unajua huyu alokufa nani wewe? Kwenda. Mwisho akaenda zake. Alivyoondoka watu wakamfuata yule mama, mama umeharibu, yule ni Mtume Muhammad. La haula wala quwwata, ndio mtume yule. Allahu akbar.